Kampuni ya Ikale Waste Recycling Material yenye makao yake Ubungo External jijini Dar es Salaam, inayojihusisha na uzalishaji wa viriba aina zote vinavyotumika kuatikia miche kama vile miche ya parachichi, paina, kahawa na miche ya mlingoti. Viriba hivi vinatengenezwa kuanzia inchi 2 mpaka inchi 12. Kampuni hii inatengeneza liners material zitumikazo hospitalini, mifuko ya taka aina zote, nailoni shiti zitumikazo kujengea mabwawa ya samaki, kujengea barabara, kumiminia jamvi. Pia inatengeneza Macintosh zitumikazo hospitalini na katika kilimo cha strawberry. Lakini pia inatengeneza polythene sheet zitumikazo kufungashia maji pamoja na vifungashio vya mtihani. Kampuni inatengeneza mbao za plastiki zitumikazo kutengenezea madawati pamoja na kupaulia nyumba. Mbao hizi ni imara, haziwezi kuliwa na mchwa. Tunazalisha nguzo za plastiki kwa ajili ya kujengea greenhouse pamoja na sign road, yani alama za barabarani. Pamoja na hayo, inazalisha fito za plastiki kwa wakulima wa nyanya na mikoko kule Zanzibar, wako Njombe, lakini pia wanasambaza mikoa yote Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0742 411 140 au simu namba 0715 52 91 80 au simu namba 0621 09 56 36. Nyote mnakaribishwa. Zao la parachichi licha ya kujipatia umaarufu katika mikoa mingi hapa nchini limekuwa na changamoto ya soko kupanda na kushuka, lakini sasa NG'ANDA AMCOS wamekuja na mbinu ya kudhibiti soko kushuka kwa wanachama wote, ambayo wanadai imesaidia kupata faida kubwa kwa wakulima.
Wengi wanasema soko la parachichi lina changamoto kwa sababu ubora na idadi ya mzigo walionao. Sasa nikichukulia sisi kama chama cha ushirika cha NG'ANDA AMCOS, kwa mzigo tulionao tunakimbiliwa na wanunuzi wengi. Kwa hiyo tuna masoko kama alivyosema makamu mwenyekiti, tuna masoko, soko letu la ndani, lakini tuna soko la nje. Soko la nje tunamuuzia kampuni moja ya Westfalia. Lakini kwa sababu miundombinu ya ufungashaji sisi hapa kama NG'ANDA AMCOS bado hatuna, tunapeleka Mufindi pale kwa Kibidula anatufungashia, then tunapeleka India kwenye kampuni ya Westfalia. Kwa mfano mwaka jana mzigo tuliouza kwa makampuni haya ya hapa ndani tuliuza takribani kama tani 600. Lakini mzigo tuliopeleka India kwa kampuni ya Westfalia tulipeleka kama tani 300. Kwa idadi hiyo ya mzigo mnunuzi anakuja anakimbia.
Baadhi ya wanachama wa NG'ANDA AMCOS akiwemo Jacqueline Chaula wamesema kuwa siri kubwa ya kupata mafanikio hayo ni kuungana na kuwa na kauli moja kwenye soko.
Mtu anapovuna kuanzia ule mwezi wa saba tunapoanza sisi mavuno, kwanza hata soko linakuwa lina uhitaji kwa wakati huo, tofauti na ule mwezi wa pili au mwezi wa tatu au wa nne hadi wa tano, matunda yanakuwa yamejazana sokoni. Lakini kwa sasa hivi mtu akipeleka mzigo wake una hakika kwamba nitauza kwa bei kubwa. Kwa mfano mwaka huu kuna wengine waliochuma kuanzia mwezi wa pili wameuza kwenye 1200, 1500, lakini sasa sisi tulioanza mwezi wa saba tumeanzia kwa 1750 mpaka tumefika mwezi wa tisa, mwezi wa 10 katikati pale wakulima waliokuwa wanauzia soko la ndani wameuza kwa 3550. Tayari hapo ni kagepo fulani kaliopo kati ya yule aliyewahi na ambaye amechelewa. Mtu anayechuma mwezi wa pili tunda linakuwa kama halijakomaa, yaani halijakomaa kwa vile. Kwa hiyo hata akiuza ule nani uzito ule tunda linakuwa halivuti.
Mmoja wa wanachama wa chama hicho Bwana Boaz Mgekwa ameona fursa ndani ya mnyororo wa zao la parachichi, ambaye ameanzisha duka la samadi na anawasaidia wakulima kuweza kupata matunda bora yanayokubalika sokoni.
Kwa ndani ya kulima parachichi nimepata fursa. Kwa mimi nauza mbolea ya samadi. Mimi nauza kwenye mifuko ambayo kuna debe 7 na debe 5. Pia tunasaidia wale wakulima wadogo wadogo ambao hawana uwezo wa kwenda kuchukua gari nzima. Kwa nao tumewapa fursa kwa maana kuuza mfuko mfuko mwenye miche 5, 10, 15 mpaka 20 mpaka 30.
Kwenye mikutano mbalimbali ya wakulima wa parachichi, hoja ya changamoto ya soko la uhakika imekuwa ikichukua muda mrefu kujadiliwa na kupata ufumbuzi kiasi, lakini mbinu ya NG'ANDA AMCOS ikiigwa kwenye maeneo mengi ya wakulima inaweza kusaidia mkulima kufaidika pakubwa.